Huyu si mwingine ni namzungumzia Saido Ntibazonkiza, mmoja kati ya wachezaji ambao wanabezwa kweli kweli, mmoja kati ya wachezaji ambao hivi sasa hawakubaliki kabisa ndani ya kikosi cha Simba. Mashabiki wengi wamekuwa wakimzungumzia vibaya, mashabiki wengi wamekuwa wakimzungumzia tofauti, na pengine ni kitu ambacho kinaumiza kichwa kweli kweli kwa upande wa Saido Ntibazonkiza, kwani licha ya kuwa na mchango mkubwa ndani ya klabu ya Simba, lakini response ama mapokeo ya mashabiki wa Simba juu ya mchezaji huyo imekuwa ni tofauti sana, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao wana fight kweli kweli kuipigania Simba Sports Club, lakini of course respect na aina ya pengine mapokeo ya performance ya Saido Ntibazonkiza yamekuwa ni ya kitofauti sana kwa mashabiki wa Simba Sports Club. Shida ni nini hasa? Na wengi wanasema Saido Ntibazonkiza zama zake zimekwisha, zama za yeye kufanya vizuri katika ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia katika michuano ya CAF Champions League zama zake zimekwisha, umri umekwenda kweli kweli, na hizo ni hoja ambazo baadhi ya mashabiki wamekuwa wakizizungumza kwa namna moja ama nyingine, na pengine inaweza ikawa ni sababu ambayo inaweza ikaleta ika make sense kwa namna moja ama nyingine, licha ya kuwa kuna wachezaji wengi ambao wanacheza hivi sasa na wana umri mkubwa. Nani ambaye amfahamu Cristiano Ronaldo? Nani ambaye amfahamu Lionel Messi? Hao ni nyota wawili ambao umri wao umeenda kweli kweli, lakini kazi wanazozifanya katika vilabu ambavyo wamesajiliwa navyo ni kazi kubwa, ni kazi nzito, ni kazi ambazo zimetukuka kwa namna moja ama nyingine, na hii ni of course ni spirit ya kufight kwa ajili ya timu. Saido Ntibazonkiza mara nyingi amekuwa akifanya kazi nzuri kwa ajili ya timu, anaamini uwezo wake na anaamini pia nafasi anayopewa na kocha huwa inapewa kwa sababu fulani, na hicho ndicho ambacho anakionyesha katika uwanja mazoezi, lakini pia katika mechi ambazo anacheza. Hapana shaka Saido Ntibazonkiza kama mchezaji na mazoefu yake, na katika hali ya kawaida hakuna mchezaji ambaye anaweza kukosa madhaifu, lakini kwa namna moja ama nyingine kumekuwa na hali ya sitomfahamu juu ya maneno ambayo mara nyingi amekuwa akitupiwa hususan na mashabiki wenyewe wa Simba Sports Club. Pengine wamechoka huduma yake, wamemchoka Saido Ntibazonkiza na hawahitaji tena kumuona klabuni hapo, licha ya kwamba moja kati ya watu ambao wanachukiwa hivi sasa ndani ya klabu ya Simba ni John Raphael Bocco legend, moja kati ya watu ambao wamefanya mambo makubwa mazuri ndani ya klabu ya Simba. Hali yake ni ya sitomfahamu na uwezo wake umeshuka kweli kweli, na hii ni mara tu baada ya kukosa nafasi ya kucheza mara kwa mara, na of course hii ni situation ya kawaida kwa mchezaji wa mpira wa miguu ambao amecheza kwa muda mrefu kwa performance kubwa na kwa mafanikio ya juu. Kuna wakati kiwango kinashuka, ndicho ambacho kinamtokea ama kinaendelea kumtokea John Raphael Bocco. Wengi wana suggest na wana propose ya kwamba sasa ni wakati sahihi wa John Raphael Bocco kuiacha klabu ya Simba na pengine kwenda kutumikia vilabu vingine au kuweza kutandika daruga. Ni kitu ambacho anaweza kukifanya, hapana mtu ambaye anafahamu ni kitu gani hasa ambacho pengine John Raphael Bocco anatakiwa kukifanya mara baada ya kuachana na Simba Sports Club. Mimi kama ningelikuwa ni sehemu ya washauri ama management ya John Raphael Bocco, basi kitu pekee ambacho ningeweza kumwambia ni juu ya yeye kuhakikisha anatandika daruga. Hapana shaka amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao amefanya vizuri, amecheza vizuri akitokea pale Azam, amesaidia Simba Sports Club.